Spika, kwa hii nafasi leo ndio nimepewa saa dakika mzuri sana niongee mambo yangu nimalize leo yote, ndio watu waelewe mali ambayo Kenya imefika. My friend, hii ndugu yangu aliwaelezea vizuri sana vile mtu anaimpeachiwa. Unapitia pale kwa National Assembly, unamalizia kwa Senate. Na hiyo mambo ya nani? Nani? Rigathi Gachagua. Mambo ya Rigathi Gachagua, mambo yake tulimaliza. Rigathi Gachagua hautasikia mambo yake atakuja kusimama tena Kenya hii. Unless aenda kuja unisupport ama kuja kusupport. Mdomo yake tunataka hiyo tu ndio tumwachia yeye. Kutoa tu mdomo per hiyo tu. Hiyo ndio hatuwezi funga na nini na kamba. Lakini mwili yake yote kila kitu tumefunga pap. So mimi nataka niwaambie mambo ya Rigathi Gachagua tulifunga. Hiyo msahau. Na niliwaambia hapa, serikali ni serikali. My friend, serikali ninalipa mpaka hao lawyers hao mnaona hapa. Hao majaji unaona hapa. So ukianza kuanza kudharau serikali, my friend, hakuna mahali utakaa. Rigathi Gachagua alionekana yeye ako bingwa zaidi. Tulimuonyesha mahali atakana kuwe. Na bado tujionyesha, wacha aende appeal. Tutapeleka yeye kabisa. No, the more anaenda kwa appeal, the more tunapeleka yuko juu. The more anaenda, tunapeleka yeye. Akienda mpaka Supreme Court, tunasafirisha yeye Uganda kabisa, hautawahi ona yeye Kenya. Hiyo. Sasa tumeweka yeye hapa, at least muone akiongea, mcheke ati oh mara one time mara nini. Haya, akienda kwa appeal. Sasa mtasikiza yeye. Sasa mnaanza kusikia kiumbali nanyongwa. Nanyongwa. Haya, akienda Supreme Court. Sasa utasikia tu
Nani huyo? Nani huyo?
Matiang'i, nani Gachagua he.
Pole.
So mambo ya Rigathi Gachagua, mimi kama engineer, Rigathi Gachagua ni kitu kidogo kwa siasa. Ni kitu kidogo sana. Alikuwa ndio kwanza Rigathi Gachagua alikuwa ameenda training ya polisi. Akaenda training, bahati mzuri akaiba, akapewa DO. Akatoka DO, akakuja Ruto akamuona, akakuwa mbunge. Amekuwa mbunge na one term. Ruto akimuona akapea deputy president. Sasa ameona amefura. Alitusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ukitusi Kenya hii, hauta survive kimaisha yako. Hiyo koti ambayo alikuwa na shukuru wakati Raila Amolo Odinga alinyang'anywa from 2007 ndio sasa imemwanzia. Na bado. Sasa jue hii ni yake moja ameanza kulia. Raila alinyang'anywa from 2007. Maisha ya Raila yote ilikuwa mambo ya kotini. Na baba amekufa kama kusujaa. So Rigathi Gachagua, pole. Bado. Hiyo ni kidogo na sisi ni serikali. Tutakuwinda kama sungura. Tutakuwinda kama panya kwa nyumba. Naenda kwa mochari because hiyo ni mada yangu. Nataka niambie Orengo. Orengo, wewe uliona watu wa Siaya ni mzuri na mochari kuliko dawa kwa hospitali. Uliona bado leta dawa kwa hospitali, umejenga mochari ya ghorofa 12. Jenga tu kabisa ghorofa 30. Wacha watu wakufe Siaya. Hiyo ndio uongozi ambao mlichagua. Pesa ya Siaya inatembea, inamangamanga hapa kwa ajili ya wananchi, badala ninunue dawa pale Siaya. Sasa wewe kiongozi ambaye amechaguliwa, ulichaguliwa wewe ujengea mtu mochari. Mochari ndio the last option kwa mtu ambaye akishakufa. Tunajaribu sana, tunajaribu sana, tunajaribu sana utibiwe kwa hospitali upone. Dawa yote ambayo kwa hospitali. Ukienda Siaya County, hata Panadol hakuna kwa hospitali. Hata dawa ya kuua panya hakuna kwa hospitali ya nini.
Kwani Wamarusi
Hata aspirin tu, hata ile ya homa ile kadogo ile inatoka nini? Piriton.
Siaya,
Hakuna Siaya.
hata Wamarusi hakuna.
So
Usiangalie kwa Orengo peke yake bwana.
mimi naambia hivi.
Kenya yote. Kenya yote.
Order. Mimi naambia hivi my friend.
Ambia hata Sakaja sio Orengo peke yake.
Lazima Siaya tutengeneze Siaya. Wale ambao wanataka kama na Siaya wajitokeze mapema this time round. Because tunataka viongozi ambao itakuja kusaidia wananchi, si wakora.
Wewe unaweza, my friend, hata si ujenge hata factory. Hata yani hata ya nini?
Wewe unataka Kisumu, ongea ya Kisumu tena.
Tunataka hapo Nyanza tunataka factory ya samaki.
Ambia mwingine.
Wewe unakuja hata unajengea sisi buchari. My friend. Hii mambo yenu, my friend, ya one term. Mimi nataka niwaambie hapa, my friend, mujipange. Mujipange vizuri. Unaona hiyo buchari yenu, nyinyi ndio mtakuja kwenda peke yenu. Because najua Orengo anajua atashindwa. Na nyinyi watu wa one term mtakuja kuenda mbinguni. Hiyo buchari mnajenga, tutakuja kuwapeleka. Thank you very much.
Hiyo tu.